Assalamu alaikum and welcome to another episode of Teens Connect. My name is Khadija and I'm joined by a special co-host today. Anaitwa?
My name is Mariam.
Yes, your name is Mariam, si ndio? A very beautiful name. Mariam alikuwa named after who?
Nabi Isa.
Nabi Isa. Very good, a very beautiful name. And today tunaendelea na ile episode yetu ya the prophets. Sawa? We started with Prophet Adam, we did Prophet Idris, and today we are doing
Prophet Nuh alayhi salam.
Yes, we are doing Prophet Nuh alayhi salam. Tuliambiwa Prophet Nuh is one of the greatest and most special, and is one of the greatest ama most special prophets. Alikuwa ni among the five ulul azm, si ndio? Who are the other ones?
Prophet Isa, Prophet Musa, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Prophet Ibrahim, and Prophet Nuh alayhi salam.
And Prophet Nuh himself. Thank you so much for mentioning that. So without any waste of time, we're going to go to a very fast segment, which is
Meet and greet segment, where I get to meet my other teens who are Hamis and Shamim.
Hamisi and Shamim, right? Oh, thank you so much. So let's get into that.
Assalamu alaikum, welcome to Teens Connect.
Assalamu alaikum, my name is Shamim Hassan from Madrasatul Zahra Gashir. What I admire from Nabi Nuh is that he had taqwa and he trusted in Allah.
Assalamu alaikum, my name is Mariam Omar. I'm 16 years old. I'm from Madrasatul Ahlul Bayt Shiruta. Kitu napenda kwa Prophet Nuh ni he had subra.
Assalamu alaikum, my name is Hamisi Ali. I come from Madrasatul Zainul Abidin, Park Road, and my age is 16 years old. And what I admire to Prophet Nuh is that alikuwa na subra. Yeye ndo alipata watu kidogo, lakini alikuwa na subra kwa Allah, akamwomba Allah amsaidie, pia akapata, akaweza.
Wow, that was a very good meetup, si ndio?
Yeah, very nice.
So what did you answer?
What stood up for me from Prophet Nuh alayhi salam was he had patience after all the difficulties he went through. Yeah.
Nice, mashallah. Yeah, 950 years si mchezo, right?
Kabisa.
Yes. So with that, we're going to talk more about Prophet Nuh in this segment, which is Yeah.
Teens Hangout.
Assalamu alaikum, and yes, welcome to Teens Hangout segment. This is where we're getting to discuss in depth about the topic ya leo. And of course, we are doing the series ya the Prophet, na leo tunaongelea juu ya Prophet Nuh. Prophet Nuh is the third prophet that is mentioned in the Quran after Prophet Adam, Prophet Idris, and then tunakuja na Prophet Nuh. And of course, I'm being joined on set by the teenagers wenye tulikutana nao kwa meet and greet. Tuko na Shamim, we have Mariam and Hamisi. Assalamu alaikum. Mko aje? Mmechangamka kweli? Mko sawa? Sawa, let's just dive in quickly. Hapo kwa meet and greet, kila mtu hapa, all of you here mulisema what stood out for you ama what you admire more about Prophet Nuh, si ndio? But right now we want to go in depth. Just quickly to brush on tujue who is Prophet Nuh, si ndio? And who is Prophet Nuh? Why was he sent as a prophet? Like, we want to know the histories, the kind of lessons tunaweza draw from him na the kind of character yenye alikuwa nayo, si ndio? Na watu wenye walitumwa kwake, alitumwa kwao, si ndio? Haya, tuanze na Hamisi.
Prophet Nuh ni prophet wa tatu mwenye ametajwa kwa Quran.
Thank you. Okay, that was short and brief. Thank you.
Prophet Nuh ni one of the Ulul Azm prophets.
Mashallah. Okay. Ukisema ulul azm inamaanisha nini?
And the prophets who came across many difficulties.
Oho, si ndio? Na waka manage kupita hizo mitihani, right? Thank you so much. That was a great point.
Prophet Nuh ni prophet ambaye alijenga safina.
Safina, si ndio? Thank you so much. In fact, all those points that describe who Prophet Nuh was, si ndio? Now, tunajua this is who was Prophet Nuh. But what was his story? Story ya Prophet Nuh ilikuwa gani? Who are these people that he was sent to? Si tunaambia kila nabii anakuwa ametumwa kwa watu, si ndio? Haiwezi kuwa tu ametumwa to angels ama any other people, just human beings, si ndio? Haya, huyu Prophet Nuh alitumwa kwa nani na what is his story? Briefly.
Prophet Nuh alitumwa kwa watu wabaya mwenye alikuwa hadi wamsikizi. Pia veli hiyo siku veli Mwenyezi Mungu alimwambia atengeneze sakifa, Walidhani yeye ni mwenda wazimu, hajielewi, Vile alikuwa anawapreachia saka watu wakaona sasa ametoka kuwapreachia kuja kutengeneza hiyo safina.
Safina. Oh, thank you. Okay.
Prophet Nuh alitumwa kwa watu si wabaya sana, so hawakukuwa wanamuunderstand at all, na alienda along through difficulties mingi sana cause alikuwa anaona like he's not normal like
Because he had preached for a very long time.
amepreach for a very long time na hata hakuna mwenye anamsikiza, so hata wamuelewi, so akabaki tu na watu kidogo.
A few people. Thank you. Shamim, what can you tell us about Prophet Nuh?
Alitumwa kwa watu ambao walikuwa wajeuri na pia hawakumsikiza. Na wakati Mwenyezi Mungu alimwambia ajenge safina, alimsikiliza, na pia mke wake na mtoto wake walimwona kama yani amekuwa.
Yes. Like wanasema tu hapa hapana, kila mtume sasa mtume afuate kenye yeye anajua na watu wengine wafuate kenye wao wanajua, si ndio? Okay, thank you so much for sharing that. Tunaona from just the little mmeshare, we can actually see the reason as to why hata alikuwa one of the Ulul Azm prophets, si ndio? Ni wale prophet wenye wamekuwa tasked with a very difficult task, kama jukumu yenye ni ngumu sana, yenye hata mtu mwingine angepatiwa hangeweza kuhandle the way they did. We are told that Prophet Nuh alipreach for how many years?
950.
950 years, si ndio? That's a very long time. It's almost a millennium. 1000, almost 1000 years uko tu hapo una preach, unaambia watu, oh people, come to Allah, be on the right path. Unajaribu kuguide watu but watu wakusikii for 950 years. And we are told at the end akapata only a few people wenye hata wako wamefikisha 100, si ndio? Only a few people ndio walimanage kufanya nini, kusema nini, okay, wacha tumsikize huyu mtume wetu kenye anasema and actually follow his guidance, si ndio? We can actually see that na hiyo kind of period of time. Tunaona pia Prophet Nuh alikuwa tasked with building the ark, venye nyinyi mmetoka kusema. Why did he build the ark? Why did he build the ark?
Allah ndo alimwambia build cause place penye alifikia aliomba tu Allah msaada. Allah akamwambia jenga tu ark kwa desert, like hata watu walimshangaa tu, so akajenga juu Allah alimwambia.
Thank you so much. Thank you for sharing that. And tunaona alikuwa instructed to build an ark, right? Mwenyezi Mungu aliona, okay, of course Prophet Muhammad, Prophet, sorry, Prophet Nuh ni one of the messengers of Allah. Of course whatever it is that anapitia tenda ambie nani? Ambie Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ni hivi na hivi na hivi. Hao watu hawataki kusikiza. Hao watu ni hivi na hivi. There's a dua of course pia yeye alimake as a prophet to Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ndio ifike Mwenyezi Mungu amwambie build an ark. There's of course a reason behind it, si ndio? Na kwa hiyo ark venye aliambiwa build this ark, now that watu hawataki kusikiza, build this ark, Mwenyezi Mungu anajua ni kwa nini anamwambia build an ark, si ndio? Aliambiwa after building this ark, what is the next thing? What was the next instruction?
Mwenyezi Mungu alimwambia akishamaliza kujenga hiyo ark aingize wanyama domestic na wild two two, female and male, na pia wale waja wake kidogo ambao alikuwa nao.
Wamebaki, si ndio? Thank you so much. That is a very key point ya kumention. Build an ark. Na imagine waka consider, Mwenyezi Mungu akasema, Mwenyezi Mungu is very smart. Akasema sasa instead of building this ark na uweke tu waja wangu peke yake wenye wamenisikiza, weka pia wanyama, si ndio? Both male and female of all kinds of species of animals at that time. You can imagine that task. Haikukuwa rahisi. The kind of skill na knowledge na wisdom unafaa ukuwe nayo ndo build hii ark. Kwani itakuwa ni ark inatoshanaje? We can't actually tell right now, si ndio? So alikuwa ameambia build this ark. What was to happen next?
Mwenyezi Mungu alileta flood kubwa ilibeba watu wote non-believers, ikawabeba wote. Watu wakukua. Ndo sasa vile alikuwa ako ndani kwa hiyo ark, alikuwa nao watu walikuwa wamemsikiza yeye.
Si ndio? And then from there, of course, flood ikafanyika venye umetoka kusema. And then after some time, kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Si flood will come to an end. So all the non-believers ama watu wenye hawakumwamini at that time wali perish. So wenye walibaki kwa ark ndio the human beings wenye walikuwa wamebaki. So from then ndo tunaambia sasa nini inaitwa je, human beings tena wakaanza ku multiply.
Now from the descendants wenye walikuwa wamebaki kwa hiyo ark, ndio sasa descendants wakakuja wakakuwa especially a prophet wanini, Prophet Nuh. Tukaambiwa akakuwa na maybe I think 4 or 3 kids wenye sasa walikuwa inaitwaje, descendants, ndo wakaenda maybe ku create hiyo lineage ya the prophet tree, the rest of the 25 prophets, si ndio? Now that tume analyze kidogo tu ama tume touch on maybe brief biography of who Prophet Nuh was. Now tukuje kwa nyinyi sasa as teenagers wa 2025 ama teenagers wa 21st century, si ndio? Wewe kama Hamisi, Mariam na Shamim, tumeona Prophet Nuh, hii ndio ilikuwa story yake. What are some of the characteristics ama what are some of the good traits zenye unaona Prophet Nuh alikuwa nayo? Nipatie moja ama mbili.
Alikuwa patient kwa watu pia na alikuwa mercy.
Alikuwa patient and merciful. Thank you so much. Ehe.
He was hardworking because alijenga hiyo ark na ali
Umesahau hiyo point ingine. Thank you.
Alikuwa God fearing sababu hakuomba mtu mwingine msaada, alimwomba tu Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu throughout. So now that you've mentioned kidogo the few traits zenye alikuwa nazo, of course alikuwa patient, of course alikuwa God fearing, of course alikuwa na resilience, alikuwa strong, alikuwa mvumilivu, of course alikuwa humble, alikuwa na humility, alikuwa pia na mercy venye umesema towards the people, because angekuwa alishakasirika ameachana na hiyo mambo. Alikuwa na hiyo consistency, alikuwa na kuto give up. Tunaambia tu Mwenyezi Mungu kwa Quran anatuambia don't lose hope, don't give up, si ndio? Na yeye alikuwa na one of those traits. Na kwa hizo zote, nyinyi kama teenagers, nataka mrelate na the kind of life mko nayo in this 21st century ama the kind of life mko nayo saizi. What kind of lessons wewe kama Hamisi, wewe kama Mariam na wewe kama Shamim unaweza draw from this story ya Prophet Nuh, the lessons yenye unaweza pata from that?
Ni kuwa tu mwaminifu na pia unafai usitembee na bad companies pia uelewe dini pia, hivyo tu.
Okay, thank you.
To trust in Allah's plan na never lose faith.
Never lose faith. Trusting in Allah, very important. Tawakkal, si ndio? Shamim?
You should be patient and have taqwa in Allah.
And have taqwa, si ndio? And fear in Allah. Hebu imagine if you didn't fear in Allah, Mwenyezi Mungu amekwambia tuwe jenga ark, aka bring a flood yenye ika swipe all the people wenye hawakuwa wanamwamini Mwenyezi Mungu. Si unafaa kufanya ukuwe na fear in Allah na taqwa in Allah, si ndio? Na mimi niko na very simple question hapa. Tunaambiwa kulikuwa na hii floods. Every time kitu maybe kwa our prophets, most of the prophets wenye wametumwa to us, mme notice anything, anytime wanatumwa kwa watu, wanawapreachia, wanawaambia juu ya oneness of Allah, wanajaribu kuwafunza maadili mema. Watu wasiposikia kuna kitu mbaya inaenda kufanyika, si ndio? For example, a certain punishment ama a certain calamity ina befall on those people, si ndio? Si ndio? Haya, now Prophet Nuh, tunajua calamity ili befall on the people of Nuh ni nini? Thank you, ni floods, si ndio? Ni floods, hiyo yote ilifanyika. But sisi tunataka kujua hii floods ina symbolize nini? Venye floods ilifanyika inajaribu kusymbolize nini? Yani inatufunza nini? Now that haijafanyika kwa any prophet, floods inatufunza nini? Ama inatuonesha nini?
Kutoa non-believers, kuwazoa wote wale wenye waabudu Mwenyezi Mungu.
Okay, so but hii floods ilikuja as a form of what? Ilikuja kama punishment, si ndio? Ilikuja kama punishment to the people of Noah. Na pia apart from punishment ilikuja kwao kama a lesson. Kwa sababu hii yote ndo tukuje kujua about the floods ilifanyika during the time of Prophet Nuh. Inamaanisha Mwenyezi Mungu anataka pia sisi to learn from it, si ndio? Anataka pia sisi tujifunze ya kwamba tukidisobey Mwenyezi Mungu kutakuwa na consequences. Tukifanya mazuri pia kutakuwa na malipo ya uzuri, si ndio? Thank you so much for sharing that.
Now, as we come to the end maybe of this particular segment, nataka muniambie nyinyi kama teenagers wa sahi, what is one ama what are the few things mnaweza ambia your fellow teenagers, maybe nyumbani ama anywhere you meet, about the kind of person Prophet Nuh was na the kind of lesson maybe wenye unaweza kuwapatia? Na nipatie maybe real life example. For example, mimi ni Khadija. Mimi as an adult nimelearn kutoka kwa Prophet Nuh the aspect of patience. Patience kivipi? Maybe kutokana na maisha yangu saizi as an adult. Maybe kwa kazi yenye mimi nafanya, nafaa kuwa na patience. Maybe ile kutoka asubuhi kurudi jioni kila siku, nafaa kuwa na patience ya kuifanya hiyo kazi. Nafaa kuwa na ile trusting in Allah, the fact that one day ama at the end of the day napata thawabu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. But hiyo ni mimi, juu mimi ni mtu mzima. Lakini nyinyi kama teenagers, ni lessons gani mnaweza ambia teenagers wenzenu ama wewe mwenyewe from this story ya Prophet Nuh?
Kama Hamisi, naweza waambia usitembee na bad companies, inaweza kupeleka motoni pia. Na pia unafaa ku worship Allah kila siku upate hiyo thawabu. Na pia usikue mtu mbaya kwa wenzako, unaonesha hiyo vile unawajibu vibaya, unaona hai wewe unatujibu vibaya, alafu labda ndio unatupiaga hizo mambo mazuri, unatuambia tuingie kwa Mwenyezi Mungu na mimi nakujibu vibaya.
Oh, so nafaa kuwa a good example.
Patient. Eh.
Okay. Thank you so much.
Never give up. 'Cause sahii maisha ni ngumu sana sana kwa students. Wakisoma wanaona masomo ingi, wanasema hata naweza drop out nini.
So no advice wasifanye hivyo.
Wasiache shule, wasome tu, never give up.
Thank you so much. Never give up. Thank you. Shamim?
Wa trust in Allah na wa believe Allah anaweza fanya kila kitu, kama aliweza kupea hao watu wa Nuh punishment, pia Mwenyezi Mungu anaweza pia wapea punishment waki disbelieve.
Si ndio? Thank you so much. Na pia tunaambiwa na pia on top of sisi kuona wao wamepunishiwa like that, pia we can also draw a lesson the fact that Mwenyezi Mungu pia anapatianga mtu time. Si ndio? 950 years. Mwenyezi Mungu anakupatia time urudi kwake, si ndio? Anakupatia time uweze kurudi kwake, anakupatia time usikize mambo yake and all that, si ndio? Ndio aweze pia wewe kukubariki ama kukupatia thawabu yake, si ndio? Thank you so much. Thank you so much for participating in this segment. Teenagers back at home, of course, we have come to the end of this segment, and today we were discussing about Prophet Nuh. We do hope that mumelearn something from this episode. Na wewe kama teenager, ni nini exactly ama ni what kind of lesson ama ni mafunzo yepi umetoa kutokana na maisha ya Prophet Nuh? And with that, we've come to the end of this segment and we say masalam and see you in the next one. That was a really great conversation. What do you think?
Yeah, it was very nice.
Did you like it?
Yeah.
Ah, okay. So what do you have to tell your fellow teenagers?
So I learned a lot from it, and I hope you also learned a lot from it. It was very interesting.
That's really nice. So you teenagers pia pale nyumbani, pia nyi mko na homework. Like go and get to know ama learn more about your prophets, starting from Prophet Adam, Prophet Idris, and now tuko kwa Prophet Nuh. Every time tunachambua a certain prophet, pia wewe enda on your side, enda pale YouTube, go read those books, ask those questions. Hata ambia wale maustadhas na ustads wa wanarrate stories of our prophet. They are very beautiful, very, very beautiful stories that you can listen to. Si ndio?
Yeah.
Yeah.
We are now going for a very short break, and when we come back, we'll move to another segment. Hope you enjoy.
Yes, thank you so much.
Welcome back to Teens Connect. I hope you enjoyed your break.
Yes. Hey, thank you. What did you have? Maji, tea, ama the coffee?
Tea.
Tea. Pia ni mtu wa chai? Kabisa. We are the tea gang. We hope you also enjoyed the short break that you had. So we are going to move on to the next segment, which is
Ask your Sheikh. So this is where you ask your Sheikh some questions, then you get to know about it.
Yes, thank you so much. Our Sheikh atatujibu maswali ambayo nyinyi mmeuliza. Thank you so much.
Assalamu alaikum. My name is Hamisi Ali. I come from Madrasatul Zainul Abidin. Why do we always pray on Turba? Shukran.
Salamun alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Karibuni tena katika kipindi kingine cha Ask Your Sheikh. Swali ya kwanza kabisa tunaanza na Hamis. Hamis, turba. Turba ni nini? You see, tukirudi back during the time of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sisi kama Waislamu tunajaribu kuimitate whatever the Prophet sallallahu alaihi wasallam did. Yes, aliswali hivi, labda akiswali alifanya hivi, katika rukuu akafanya hivi, mavazi yake katika swala ilikuwa ni zipi? Ndio unaona watu saizi yenye imepita 1400 years ago, watu bado wanajaribu kukata nini kanzu zao, baadhi ya watu, sio wote, ati ya kwamba during siku za Mtume masahaba alikuwa anakata nguo zao hivyo, ama Mtume alikuwa anakata nguo yake hivyo kwa sababu ya different reasons. Sasa ikifika katika swala kidogo, mashia kidogo wanavamiwa, wanaulizwa kwa nini mnaswalia hizi vijiwe, mawe, turba nini? So ukiangalia kwanza, Mtume anasema alhamdulillahi alladhi ja'ala liya al-ardha masjidan wa tahura. Mtume anasema anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu kumjalia hii ardhi mahali ya kuswalia masjid, ya kusujudia ama kuswali ama kusujudu, it zote is correct. Na yani mahali ya kuweka sujud, wa tahura, na ni kitu yenye ni tahir, na pia kupitia hiyo ardhi tunaweza kufanya nini tohara, kama labda ukikuwa na shida kukosa maji, tayamam, ama hata saa zingine katika hali zingine unaweza kutumia. Sasa ukiangalia siku za Mtume, bila shaka siku za Mtume walikuwa hana hizi mikeka, si ndio? Na ukisoma sifa vile Mtume katika msikiti yake ilikuwa, walikuwa na swali juu ya makuti. Kama ukienda Mombasa utakuta baadhi ya na hizi vitu za nazi wanachukua wanatengeza kama kikapu ama wanatengeza mpaka wako na mikeka. So mkeka msikiti wa Mtume ilikuwa inatengezwa na hizo vitu matawi za nazi, alafu watu walikuwa wanaswalia. So kitu ya kwanza yenye Mtume alikuwa anaswalia ni hiyo. Ingine unasikia Mtume alikuwa anaswali juu ya ardhi, na pia katika baadhi ya incident inasemekana kwamba Mtume alikoroga kidogo mchanga na maji hivi kidogo kidogo ikakuwa kitu ngumu hivi, akaswali. So in short, Mtume aliswali juu ya ardhi na akaswali juu ya vitu kama vitu natural kama tuseme hizo makuti, matawi na nini na nini. So sisi kama followers wa Ahlul Bayt tunajitahidi tufuate kila kitu ambacho Mtume alifanya, yes, na katika ibada zake na katika maisha yake to the best of ability and our understanding. Kwa sababu saa zingine Mtume alikuwa anafanya kitu haimaanishi wewe pia unatakana ufanye. Kama Mtume alikuwa na wake zaidi wanne, lakini dini yetu imekataa. Yes, inasema mwisho kabisa ni wake wanne. So zaidi ya hapo kwetu haturuhusiwi. So Mtume alikuwa kuna ahkamu zake, na pia tunataka tutofautishe vitu zingine Mtume alikuwa anafanya zinaingia katika wajibat na zingine zinaingia katika mustahabat. Wajibat ni ile obligatory zenye tunatakana tufanye, na mustahabat ni zile zenye ni bora tufanye, na zingine ni maisha tu ya kawaida yenye Mtume alikuwa yuko nayo.
Assalamu alaikum. My name is Mariam Umar. I'm from Madrasatul Ahlul Bayt Riruta, and my question is why are duas unanswered? Shukran.
Naam, kwa ukweli tuweze kusema ya kwamba Mwenyezi Mungu hajajibu dua yetu. Unajua kuna tofauti baina ya kujibu dua, naam, na vitu kufanyika vile sisi tunataka. Kuna tofauti sana, tunataka tuelewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema id'uni astajib lakum. Na baadhi ya mufasiri anasema hakuna kitu ati thumma ati pray, and hakuna hata and astajib lakum, immediately Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya, anajibu dua yako. But Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko na system ya kufanya vitu. Kama saizi mimi nimesimama hapa Nairobi, niombe Mwenyezi Mungu nifike Mombasa, siwezi kufunga hivi macho nifungue macho nikuwe Mombasa. Kuna vitu nataka vikue. So mimi mwili yangu haiwezi kumove tu hivyo. Nahitaji gari, ndege, sijui train. Sasa zinaitwa hizi vitu zinaitwa wasila. Mwenyezi Mungu anatumia hizi njia ama tuseme sababu, masababu, kwa sababu kama hiyo train inahitaji mafuta, hiyo train inahitaji stima, labda ina depend ni train ya nini ama ni gari ama nini, na hiyo mafuta labda ticket labda nini labda pesa. Unaona hizo vitu ni vingi sana. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, beside mu'jizat na nini zenye ziko outside the system yenye tunaona ulimwengu, hizo zingine unakuta zinapitia hiyo system. So Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi tunasoma ya kwamba Mwenyezi Mungu ukimwomba anakujibu, lakini saa zingine anaona kwamba sio vizuri kwako kuwa na hiyo kitu, sio salahi yako. Kwa sababu hata mimi saa zingine nikiangalia baadhi ya dua nilikuwa nafanya nikiwa mtoto. Yes, nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu, hata nilikuwa mtu mzima.
Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hizo dua kukubalia hapo hapo, kwa sababu saa zingine tunaomba dua na hisia, lakini hatuna the full picture. Lakini Mwenyezi Mungu anaona full picture na anataka heri yetu, so anakupatia, anasema you know what, hii nitakupatia baadaye, ama hiyo anasema hapana, wewe ni mja mzuri, hiyo dua yako nakubalia, lakini nakubadilishia kidogo masharti ili ndo ufaidike zaidi. Ama saa zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hiyo dua niko tayari kukupatia, lakini nikikupatia ni afadhali nikupatie kitu mzuri zaidi katika peponi. So tuwezi kusema dua yako Mwenyezi Mungu atakabalia, anatakabalia, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunatakana tumuelewe namna yenye anafanya kazi. Sio kila kitu yenye tutaomba tutapatiwa hapo hapo hivyo hivyo vile tumeomba, na masharti hayo hayo. Mwenyezi Mungu anatoa hizo vitu kwa ile yenye ni salah kwetu, kwa ile yenye ni kheri kwetu, kwa sababu pia kama wewe unaomba tu dua unaambia Mwenyezi Mungu, unajua tunaweza kuwa confused. Sisi tunalazimisha Mwenyezi Mungu afanye kitu yenye sisi tunataka, ama yeye ndo ni Rabu yetu, yeye ndo ni Mungu wetu. Tunamuomba yeye akitaka atatupatia, kama hataki atupatie. Ametupatia uhai, ametupatia uwezo, ametupatia afya, umekuweka katika ulimwengu. Nini tena unaweza kuwa unataka? Na on the other side, je, kwa nini ujiulizi kama wewe ukifanya makosa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupunish hapo hapo, anakupatia time. So saa zingine pia kama dua unaona Mwenyezi Mungu anapatia time kwa sababu ni akheri yako. Hata ukifanya makosa unaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupatia time, anakupatia chance, pia ni kheri yako inshallah.
Assalamu alaikum. My name is Shamim and I'm from Madrasatul Zahra. My question is, what is the meaning of Akika and Wajib Kifai? Shukran.
Shamim, umeuliza swali mbili, so wacha tuziseparate. Hakika ni nini? Hakika kwa mara ya kwanza sisi kama Waislamu tulisikia hakika baada ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipata habari ya kwamba Mwenyezi Mungu amemruzuku wajukuu ama mjukuu wake wa kwanza, alafu baadaye wa pili. Nani? Al-Imam Hassan ibn Ali Amirul Mu'minin, mtoto wa Bibi Fatima, mjukuu wake kupitia Bibi Fatima. Nani? Al-Imam Hassan alayhi salatu wassalam. Ndo hapo hivyo ndo zikatajwa katika hadithi ya kwamba Mtume akasema utafanya hakika, unachinja mnyama kondoo, mbuzi, ngamia, ng'ombe, vitu kama hivyo, lakini kuku hesabi iko katika kategori ya hakika. Hiyo tu ni wanasema ni salad ya kuandaandaa vitu hadi vitu vikuwe tayari. Sasa unachinja kwa baadhi ya masharti. Hiyo ni katika siku ya 7 baada ya kuwa mtoto amezaliwa, na ni kama sadaka na hifdh yenye inshallah kupitia hiyo sadaka inatoa Mwenyezi Mungu atamhifadhi huyu maulud na huyu mtoto mwenye amezaliwa. Na wajib kifaya, we can't say kifaya, inakuwa wajib kifai. Wajib kifai ni nini? Ni tunaweza kusema ni kama optional wajib. Ni wajib, but for example, Mwenyezi Mungu anipatie umri mrefu inshallah katika khidma yake, lakini kama akiamua kuchukua chukue inshallah. Sasa mimi nikianguka hapa hivi ni unasema nipige inna lillahi yangu. Sasa mimi kama Muislamu ni wajibu kwa Waislamu wote wanioshe, wanivishe sanda na wafanye nini? Wanizike. Lakini kama watu wawili watatu wakikuja wafanye hiyo wajib itakuwa nini? Imekuwa cancel na ishatimiza. So si lazima hao wengine tena wakuja nioshe, because siwezi kuoshwa mara 50, naosha tu mara moja. So mmoja akifanya inakuwa cancel ama from the rest. Ama kama saizi ukiingia msikitini ama kwa class ama nyumbani utoe salamu alaikum, umetoa salamu. Kujibu salamu ni wajib. Mtu mmoja ama wawili akijibu salamu tena sio wajibu kwa hao wengine kutoa, kwa sababu wewe ushajibiwa salamu yako. Yes, bado ni mustahab, ni vizuri wa kujibu salamu, ni mustahab na ni muhimu sana watoe wajibu salamu, lakini mmoja akifanya imefanyika. Ni kama saizi sisi kama Waislamu, si ndio? Sisi ni Waislamu, let's say katika community yetu ni watu 100, 200, 1000, 2000. Sisi kama Waislamu tunahitaji kujua ahkamu yetu, tunahitaji kujua namna ya kuswali, namna ya kufunga, namna ya kutoa zakat, namna ya kutoa khumsi, namna ya kuosha maiti, namna ya kusoma nikah. Hizo zote tunahitaji kujua, lakini kama hatujui sote tutaingia katika madhambi, kwa sababu Tunatakana tusome dini, lakini sisi tukitoa mmoja kutoka katika community ende asome dini, akuje atusaidie na hizi vitu, hatutaweza kupata madhambi tena, kwa sababu mmoja ameenda na yuko na hiyo information alhamdulillah, na yuko hapo kutusaidia ile yenye tunaweza kusaidika, na hiyo ingine anaweza kutufunza. So wajib kifai ni hiyo wajib yenye inakuwa kwa kila mtu, lakini mtu mmoja akiitekeleza tena sio wajib on the rest. Asanteni sana, endeleeni hivyo inshallah, someni, pigeni pigeni hivi vitabu hivi, sikilizeni lecture inshallah, ili tukipatana tuweze kuwa na program nzuri zaidi. Maasalam, fi amanillah.
Those were really good questions.
Yeah.
Yeah.
So I really got to know many things from the questions I asked and some of my teens asked.
No, that's nice. So wakitaka kuuliza haya maswali, what should they do? What should your fellow teenagers do?
So they should send an SMS from either Facebook, WhatsApp, or even in the Instagram, TikTok.
Instagram. Yes.
Yeah.
All that, all those platforms.
Yeah.
Mkikuwa na maswali yote, just ask. Kwa television screen, you can send us an SMS or even call us and let us know what your question is. And now we're going to go to one of our favorite and most fun segment, which is
Trivia segment.
Yes, where we're going to go and ask the different questions through quiz challenge. Let's get to it.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dear teens, welcome to Trivia segment, the segment where we all love, where we get to test our knowledge, where we get to test our memory on those things that we have learned in madrasa and sometimes in school. Yeah. Now, my name is Zuhra Mulla, and joining me today on the trivia segment is
Miss
Mariam.
Shamim.
Now, Shamim, Mariam, and Hamisi are going to be competing today for the sweets. So the rules are simple. Every person will be able to answer 5 questions, okay, and go away with the 5 sweets, or less or more, depending sasa wewe na ability yako, yeah, na memory yako itakuruhusu vipi. Ukishindwa utapatiana tu switi, si ndio? Na ukishindana utapewa switi. Are you guys ready?
Yes.
Mko tayari? Okay, now to start us off, Hamisi, which prophet was known for his patience during hardship? Which prophet was known for his patience during hardship? Prophet Ayub, Prophet Yunus, Prophet Musa, Prophet Daud. Ni nabii yupi alijulikana kwa subra yake wakati alikuwa na shida?
Prophet Ayub.
Yes, Prophet Ayub alayhi salam. Good job. The first sweet Hamisi anachukua. Haya, tunaenda kwako Mariam. Which prophet was tested by Allah subhanahu wa ta'ala with the sacrifice of his son? Ni nabii yupi alipatiwa mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala wa kumtoa kafara mtoto wake? Nabii Ibrahim, Nabii Musa, Nabii Nuh, Nabii Isa.
Nabi Ibrahim was given the task to sacrifice his son.
Yes, correct. Mariam, good job. Haya. Shamim, swali lako. Which prophet performed miracles like splitting the sea? Ni nabii yupi alifanya miracles kama kugawanisha bahari? Nabii Musa, Nabii Isa, Nabii Prophet Muhammad au Prophet Ibrahim?
Nabii Musa did the miracle of splitting the sea.
Good job, Shamim. Okay. Back to you, Hamisi. Which prophet was known to have a special ability to speak to animals? Which prophet was known to have a special ability to speak with animals? Prophet Suleiman, Prophet Dawood, Prophet Nuh, Prophet Yusuf. Ni nabii yupi alipatiwa uwezo wa kuzungumza na wanyama? Prophet Suleiman, Prophet Dawood, Prophet Nuh, Prophet Yusuf.
Prophet Suleiman was given Prophet Suleiman ndo alipatiwa uwezo wa kuongea na wanyama.
Correct, Hamisi. Good job. Haya, kwako Mariam, tunaendelea vizuri alhamdulillah. What was the prophet that was sent to the people of Ad? Ni nabii yupi alitumwa kwa watu wa Ad? Prophet Hud, Prophet Swaleh, Prophet Shuaib, Prophet Nuh. Ni nabii yupi alitumwa kwa watu wa Ad? Ad was like a place, the way we have Nairobi.
Now we have people of Nairobi. Now these were people of Ad. Which prophet was sent to them? Okay, Prophet Hud, Prophet Swaleh, Prophet Shuaib, Prophet Nuh.
Prophet Hud was sent to the people of Ad.
Correct. Prophet Hud was sent to the people of Ad. Shamim, which prophet was swallowed by a big fish and later prayed for forgiveness? Which prophet was swallowed by a big fish and later prayed for forgiveness? Prophet Yunus, Prophet Musa, Prophet Ibrahim, Prophet Isa.
Prophet Yunus was swallowed by a whale.
Aha, correct. Haya, kwako Hamisi, which prophet is known for building the Kaaba along with his son? Which prophet is known for building the Kaaba along with his son? Ni nabii yupi ambaye anajulikana kwa kujenga Kaaba pamoja na mtoto wake? Nabii Ibrahim, Nabii Nuh, Nabii Musa, Nabii Daud.
Nabii Ibrahim alijenga Kaaba na mtoto wake.
Aha, correct. Nabii Ibrahim is the one who built the Kaaba alongside his son. Kwako Mariam, which prophet received the Zabur? Ni mtume yupi alipokea Zabur? Prophet Daud, Prophet Isa, Prophet Musa, Prophet Muhammad.
Prophet Daud received the Zabur.
Aha, Prophet Daud alipata Zabur. Okay, kwako Shamim, which prophet was raised up to the heavens without dying? Which prophet was raised up to the heavens without dying? Prophet Idris, Prophet Isa, Prophet Muhammad au Prophet Idris na Prophet Isa?
Prophet Idris and Prophet Isa was raised up to the heaven without dying.
Correct. Prophet Idris and Prophet Isa were raised up into the heavens. Good job. Mlikuja mmejipanga, eh? Mashallah. Okay, kwako Hamisi, which prophet story includes the trial of the calf idol? Which prophet story includes the trial of the calf idol? Ni story ya nabii yupi ina include trial ama mtihani wa watu kuworship a calf, kuworship ndama, an idol, sanamu ya ndama? Prophet Musa, Prophet Ibrahim, Prophet Nuh, Prophet Isa.
Prophet Ibrahim.
Prophet Ibrahim, not quite. Mariam?
Prophet Musa.
Prophet Musa, yes. Baada yeye kuendea Taurat kwa the mountain, what happened? Watu wake walianza kuworship the calf idol. Nakumbuka? Hivyo ndo siti yako imeenda, Hamisi. Okay. Haya, Mariam, swali lako. Ni nabii yupi alitumwa kwa watu wa Madian ama Midian? Ni nabii yupi alitumwa kwa watu wa Midian? Prophet Hud, Prophet Shuaib, Prophet Swaleh, Prophet Yunus. Ni nabii yupi alitumwa kwa watu wa Madian? Hud, Aha, Prophet Yunus.
Prophet Yunus.
No. It's your chance to take away her sweet. No, ni wewe ujibu. Jaribu mwanzo. Choices: Prophet Hud, Prophet Shuaib, Prophet Swaleh, Prophet Yunus.
Shuaib.
Yes, Shuaib. Shuaib ndo alitumwa kwa watu wa Madian. Haya, chukua sweet yake. Ah, the exchange happened again. Which prophet is called Al-Mustafa? Which prophet is also called Al-Mustafa?
Prophet Muhammad.
Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam is also known as Al-Mustafa. Okay. Haya, kwako Hamisi. Which prophet story involves a dream about 11 stars, the sun and the moon? Ni story ya nabii yupi inazungumzia kuwa ndoto ya 11 stars, sun na moon? Prophet Yusuf, Prophet Isa, Prophet Musa, Prophet Ibrahim.
Rudia.
Ni story ya nabii yupi it involves, oh, the responses. Okay. Prophet Yusuf, Prophet Isa, Prophet Musa, Prophet Ibrahim.
Prophet Yusuf.
Aha, correct. Prophet Yusuf kwa story yake ndo watu tunasikia kuhusu the 11 stars, the sun and the moon. Okay, Mariam, relax. Maswali ya leo ni rahisi sana. Okay. Which prophet Which prophet's people were destroyed by a powerful earthquake? Which prophet's people were destroyed by a powerful earthquake? Prophet Hud's people, Prophet Swaleh, Prophet Shuaib, Prophet Nuh. Ni watu wagani waliadhibiwa na earthquake?
Earthquake.
Yes. Watu wa Prophet Hud, watu wa Prophet Swaleh, watu wa Prophet Shuaib au watu wa Prophet Nuh? Ni watu wa Prophet yupi?
Prophet. Choices.
Prophet Hud, watu wa Prophet Hud, watu wa Prophet Swaleh, watu wa Prophet Shuaib au watu wa Prophet Nuh?
Shuaib.
Sema kwa sauti. Aha, ni watu wa Prophet yupi?
Prophet Shuaib.
Ah, not quite. Shamim, jaribu. Ni watu wa Prophet yupi waliadhibiwa by a powerful earthquake?
Choices.
Prophet Hud, Prophet Swaleh, Prophet Shuaib au watu wa Prophet Nuh?
Watu wa Prophet Hud waliadhibiwa na earthquake.
Aha, correct. Haya, chukua switi yake Maria. Okay, haya, this is now your question, Shamim. Which prophet was called to his people, which prophet called to his people to worship Allah and avoid cheating in business? Ni nabii yupi alitumwa na Mwenyezi Mungu kuambia watu wake wamwabudu Mwenyezi Mungu and to avoid cheating in business, na waache kudanganya katika biashara? Prophet Shuaib, Prophet Hud, Prophet Swaleh, Prophet Nuh. Nabii yupi?
Nabii Nuh.
Nabii Nuh. Ah, not quite. Not quite. Aha, it's a time to shine. Who was the prophet that called his people to worship Allah and avoid cheating in business? Aha, Prophet Shuaib, Prophet Hud, Prophet Swaleh, Prophet Nuh. Ni nabii yupi? Eh?
Shuaib.
Yes, Prophet Shuaib. It's that simple. Haya, chukua switi yake. And the exchange happened again. Okay. Good job everyone. Hamisi, una switi ngapi? Ni nyingi hadi hata una hesabu. Aha. Switi tano. Mariam?
4.
4. 6. Aha. Wow, at least for this episode we don't have a tie. Shamim at 6, followed by Mariam at, sorry, followed by Hamisi at 5 and Mariam at 4. I hope you guys learned something from this episode. Si ndio? Umetoka na kitu mpya hata kama mtu amechukua switi yako, right? Dear teens at home, I hope that you also learned something new. Ni maswali mangapi uliweza kujibu correctly? Is there a question haukuwa unajua na saizi unajua? And that marks the end of our trivia segment today. See you in the next. Masalam.
Wow, those are really good questions muliulizwa. How was it?
It was fine. They're great, yeah.
Yeah, okay.
So the winner was Shamim, and I would like to congratulate her.
Hey.
Good job. And the second one was Hamis. I even know that I did my best, so I'll try next time.
Yes, good. I like that. Next time we do our best, si ndio?
Yeah.
Hata hii you did your best. Sema tu kidogo competition ilikuwa tight, si ndio? Yes. So we also hope that you got to answer most, ama si hata most, all the questions that were there and actually got to learn from them. And now we are going to move on to our very last segment, which is Yes, this is where we'll play one of the nasheeds that wewe unapenda.
Nasheed.
Which is your favorite?
Rahmatul Lil Alamin.
Ah, by Maher Zain, right? Yes, hata mi napenda hiyo nasheed. That was a really wonderful nasheed. I enjoyed it.
Yeah, I also love it. Thank you very much for playing it for me. I enjoyed it.
Hey, thank you so much. Thank you. So I think we've come to the end of this episode. What is, in a nutshell, what have you learned from this whole episode? About Prophet Nuh, right? Like, what have you learned? What have you picked? What is that one important thing you may pick?
Trust in Allah.
To trust in Allah, like the Prophet Nuh did.
Yeah.
Mashallah, that's really great. A very powerful and factual message yenye pia unafaa kuimplement. Tawakkal. Always trust in Allah. And with that, we've of course come to the end of this segment, ama rather this episode, and see you in the next episode.